Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetupa Jumapili hii nyingine. Neema yako ikatuwishe na kututegemeza, neno lako likatuelekeze, neno lako likatuvushe, neno lako likatupe kufungua kurasa nyingine za heri na baraka kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu sana mpaka tunaomaliza mwezi huu wa saba. Amen. Tumeona mengi akiyafanya, tumeona mengi akitutegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaenda kuzungumza kitu ambacho mpaka nitakapomaliza wewe mwenyewe utajiuliza kwamba uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumza kwa habari ya moyo wa shukrani au shukrani. Najua nikiuliza watu wengi kwamba you have the heart of shukrani au you have the heart of gratitude, wananiambia of course not. Lakini ikiwa kuna kitu ambacho kina provoke, kinachochea nguvu ya uhusiano wa mtu na Mungu, ni moyo wa shukrani. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinaharibu uhusiano wa mtu na Mungu ni the sin of ingratitude. Ukiuliza most of the people hapa wanakuambia yes, of course mtumishi, I have the heart na moyo wa shukrani. Lakini hakuna kitu ambacho kinaboresha uhusiano wa Mungu na mtu kama moyo wa shukrani. Na hakuna kitu ambacho kinaharibu uhusiano wa ndani wa mtu na Mungu kama mtu kukosa shukrani mbele za Mungu. Normally, kama hauna moyo wa shukrani kwa Mungu, hauwezi kuwa na shukrani kwa mtu yoyote ambaye anakuzunguka. Sizungumzii shukrani ya kupretend. Sizungumzii shukrani ya kupretend. Nazungumzia shukrani ambayo inatoka ndani ya nafsi ya mhusika. Nia inakusudia kushukuru. Alafu mtu anakuwa na zile hisia za kutaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhusiano wake. Alafu mtu anakuwa na maamuzi ya kwamba lazima nimshukuru Mungu. Alafu cha mwisho mtu anakuwa ana utayari wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari wa pili. Zaburi 103 mstari wa pili.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 103 mstari wa pili. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu muhimidi Bwana. Maana yake kwa lugha nyingine, e nafsi yangu msifu Bwana. E nafsi yangu mtukuze Bwana. Msifu, mtukuze. Lakini Daudi anasema wala usizisahau fadhili zake. Sasa anaposema wala usizisahau fadhili, maana yake nafsi ni rahisi kusahau. Nafsi ni rahisi kusahau fadhili. Na neno fadhili ni neno ambalo kwa tafsiri nyingine ni neema inayotokana na ukarimu wa Mungu. Ndio maana Musa wakati anaelekeza makuhani waachilie baraka kwa Israel, kuna kipengele cha pili kinachosema Bwana akuangazie nuru za uso wake Na akufadhili. Maana yake palipo na nuru ya Mungu pana ukarimu, pana neema ya Mungu. Kwa hiyo kwa asili nafsi ni rahisi kusahau. Kwa Daudi anasema wala usije ukasahau fadhili za Mungu. Kwa lugha nyingine Daudi anaiambia nafsi yake, ukisahau fadhili za Mungu, maana yake una accumulate viporo. Na unaelewa sio kila kiporo kinafaa kupasha. Huwezi kuweka kiporo cha wali maharage kikakaa wiki mbili. La ya kiporo cha maharage ukimaliza kula hata sufuria lisiingie kwenye friji, libaki pale pale. Asubuhi na harage na moto na chai ya rangi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Daudi anasema nafsi ni rahisi kusahau, kwa sababu tabia ya nafsi ni kucount. Tabia ya nafsi ni kuhesabu. Kama nafsi na tabia ya kuhesabu, kwa hiyo kwa lugha nyingine nafsi kusahau fadhili za Mungu ni rahisi sana. Ndio maana ikiwa kuna kitu devil, shetani na mfumo wake wanachokifurahia kukitengeneza kwenye maisha ya watu wanaomuomba Mungu ni kuwasaulisha watu fadhili za Mungu. Ni mara chache sana mtu anachukua hatua na kusema ninaingia kwenye fasting, ninafunga. Sifungi kwa sababu ya demand nilionayo, kwa sababu ya uhitaji nilionao. Ninafunga kwa sababu nimeziona fadhili za Mungu. Nafsi inaweza ikakount mpaka leo Mungu hajakubariki na gari. Kuwa na gari sio maisha. Kuna watu wana magari and are not happy. Kuna watu wana magari hawana furaha. Sema tu zile tinted za kwenye magari zinaficha mengi. Kuna siku tulikuwa tunahubiri injili ya mtaa kwa mtaa miaka hiyo. Tukapita mtaa mmoja na mwenzangu. Tukaona kuna gari, napiga honi naingia ndani. Mlinzi alikuwa ametuzuia. Na sisi tukafuatisha gari. Lilivyoingia. Injili ya moto ya uinjilisti ile. Na Biblia zetu zimesheheni kwenye mikono. Mlinzi, tukamwambia Bwana ametupa neno kwa ajili ya huyu mama. Wapi? Nataka tumshuhudie aokoke. Ndio neno tulionalo. Mama akagongewa, amelala, amefika kwenye gari hata ashuki, alalia kwenye steering. Wewe ukiona jumba zuri lile na gari lile, unafikiri she is well happy. Maisha hayako katika vitu. Maisha yako katika uhusiano wako na Mungu. Ili uitrain nafsi yako, uifundishe nafsi yako, ni lazima ifike mahali uiambie nafsi yako, maisha hayako katika vitu, maisha yako katika uhusiano wangu na Mungu. Tukaanza kumhubiria yule mama kwa habari ya Yesu. Mama akaokoka. Tukala naye pilau. Nafikiri pilau ndio ilikuwa menu ya siku yao. Akafurahi. Toka hapo maisha yake akabadilika. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu ambacho ni lazima ukifunge, kama ni kwenye gari wanaita speed governor kwenye nafsi, ni nafsi yako kuwa na moyo wa kushukuru na sio wa kuhesabu Mungu amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nafsi yako iko wapi wewe? Mwambie nafsi yako iko wapi wewe? Kwa hiyo Daudi anaposema e nafsi yangu muhimidi Bwana, Maana yake, e nafsi yangu mtukuze Bwana. Haimaanishi Daudi ya kupitia kwenye mazingira yaliyo magumu, lakini Daudi anafika mahali anasema, e nafsi yangu mtukuze Bwana, e nafsi yangu msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na shukrani iliyoko ndani ya moyo wa mtu, Shetani anaitafuta kwa sababu anajua huyu mtu akibeba moyo wa shukrani, uhusiano wake na Mungu unaongezeka zaidi. Lakini cha pili, neema ya Mungu ya ulinzi juu yake inakuwa kubwa sana, kwa sababu shukrani ni ishara ya kutambua. Katika neno kutambua, ongezea kuelewa. Shukrani ni ishara ya kuona. Shukrani ni ishara ya kumwonesha Mungu heshima katika nafasi ambayo amekupa ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Okay, kabla tujaenda huko, labda nikuulize, do you deserve, wewe unastahili kuwepo leo? Eh? Eh? Nakuuliza, wewe unastahili kuwepo leo? Unastahili kuwepo leo? If you give me something, umenipa handkerchief, alafu unakuja kunitembelea, unakuta ile handkerchief ulionipa ipo kwenye shoe rack ya viatu, inasafisha kiatu, utafurahi? Eh? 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 Kitu cha kwanza ambacho utajiuliza, amenidharau kwa kiasi hiki. Utasema neno amenidharau kwa kiasi hiki kwa sababu ya ile action aliyoichukua ya ile handkerchief kwenda kusafishia nini. Sasa na sawa na Mungu anavyotuangalia, na sawa na Mungu anavyotuangalia. Ndio maana hakuna maombi ambayo yanatakiwa yawe ni sehemu ya maisha yako. Maombi ya shukrani hata nusu saa haitoshi, hata lisaa halitoshi, hata masaa mawili hayatoshi. Kuna vitu ambavyo Mungu amevifanya kwetu vingi sana, lakini kwa sababu hatuna moyo wa shukrani katika usahihi, we always go kwake na issues. Bwana Yesu asifiwe. Normally tunaenda kwake, Mungu nimebanwa hapa, Mungu nimebanwa hapa, Mungu nimebanwa hapa, Mungu hiki hakiendi, Mungu kimebanwa hapa. Ndio maana watu wengi ambao wana changamoto kwenye kumshukuru Mungu, hata uhusiano wao na Mungu hauna consistency. Yaani uhusiano wao na Mungu ni kama vile mchezaji wa mpira akishinda anabebwa na mikono mingi. Ile mikono waga haina consistency. Utayumba yumba nao hivi, wanakunyanyua huku, unashangilia kule, yeah. Wanachoka na kushusha. Kuna watu Mungu akiwafanyia wanalipuka, alafu hawarudi kucement kwa kumshukuru. Hakuna zege lenye heshima pasipo simenti kuwepo. Hakuna tofali lililo gumu pasipo simenti kuwepo. Kama nafikiri nakutania, muulize nifyatua matofali. Wewe chukua mchanga wako, alafu weka kijiko kimoja cha simenti. Halitashika. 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 Kwa hiyo Mungu anapoangalia shukrani, Anachokiangalia ndani ya moyo wa mwanadamu ni heshima. Ndio maana unapoona uhusiano wako na Mungu hauko consistency, asipokupromote unakaa kimya. Hata kanisani unaweza usitokee. Hata ile ratiba yako ya kufunga, ratiba yako ya kuomba, ratiba yako ya sadaka inaenda likizo. Sasa ratiba inapoenda likizo, si hasara ya Mungu, ni hasara ya kwako. Kwa sababu usipomshukuru Mungu kwa muda anaokupa, yani for us being here right now, lazima tumshukuru Mungu. Yani kwetu sisi, askofu ataniunga mkono, tuna simu tunapokeaga kutoka Saudi Arabia, kutoka Muscat, wanakwambia hata kupata nafasi ya kwenda kwenye gathering hamna. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wachungaji wenu kuna saa tunajifungia wewe, tunaambia Mungu sisi ni wakina nani? Mpaka utupe neno la wakati, mpaka tuione neema ikigusa maisha ya watu. Si kila shuhuda inaweza ikaja ikaelezewa hapa, lakini tunapopokea shuhuda kwa njia ya online, tunapopokea shuhuda za aina mbalimbali, lazima tulie kwa Mungu, tumwambie Mungu sisi ni wakina nani? We don't deserve this. Na unaporudi kwa Mungu kwa namna hiyo, ndani ya moyo wako kinachojengeka ni humbleness. Na katika maisha tunayoishi, usiombe Mungu akutengeneze kwenye humbleness, kwa sababu Mungu atatumia nyundo nzito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu tu hata chakula chenyewe hamshukuru Mungu kwayo. Shukrani ni kitu ambacho kinawasha jiko kwa haraka sana. Na jiko linavyowashwa, tena shukrani haliwashi jiko la gesi, linawasha jiko la mkaa kwa haraka sana. Ndio maana mtu mwenye moyo wa shukrani jiko lake halizimiki, kwa sababu kadiri Mungu anavyoboresha vitu kwake au kadiri Mungu hajafanya kwake, lazima anarudi kwake kwa moyo wa kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Somea Luka 17 mstari wa 12 mpaka 19. Nataka unisomee mistari michache tu hapo. Luka.
Kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 12 mpaka wa 19. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ili uweze kuwa na moyo wa shukrani, ni lazima ujione ya kwamba you don't deserve. You don't deserve for it. Yani haustahili. Yaani siku zote ili uweze kuwa na moyo wa shukrani, ni lazima ujione ya kwamba haustahili. Mimi wakati nakuwa nilikuwa sipendi, nikiwa mtoto sipendi vegetables, mchicha, kisamvu. Sasa ukienda mezani ukikuta kisamvu, unaacha, unakula nini?
Vingine. Kisamvu dagaa. Aya. Kumbe mama yangu alikuwa na note. Kwa hiyo kuna siku moja usiku akapika ugali. Nafikiria usiku ugali na kisamvu ambacho sio cha karanga. Unajua raha kisamvu kiwekwe na sasa, sio hizi ile karanga ambayo imesagwa kwa jiwe. Alafu akaweka na mboga nyingine ya Kinyamwezi inaitwa sansa. Kwa nimefika hivi, nikamwambia mama, Wengine wote wakala wanafurahi wakaondoka. Mimi nikafikiri nitabadilishiwa menu. Nikaenda chumbani saa 9 bwana niliamka. Saa 9 niliamka nikakirudia kiporo. Maana nilibaki vile vile na akati naenda kulala akaniambia asubuhi nisikikute. Lakini pale nilikosa moyo wa nini? Wa shukrani. Kuna mtu ambaye anatamani tu hata apate uji. Uji. Mimi chote kipo lakini nabagua. Kwa sababu naona ya kwamba ninastahili. Siku zote sikiliza, kiburi kimojawapo ni kuona unastahili. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye, maana yake asiye na moyo wa shukurani Mungu anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo asubuhi mama akaniambia sitaki nikione kiburi chako cha kuchagua nini? Chakula. Toka hapo. Iwe sansa naenda, kisamvu naenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote ukiwa na moyo wa kuona you deserve, unastahili. Sawa, ni haki yako. Lakini aliyebeba hicho ana taratibu zake. Taratibu mojawapo ni kuwa na moyo wa appreciation, moyo wa kuona ya kwamba mimi sistahili, nimepata bure. Kuna nyimbo naimba, Mungu amenihurumia, pendo hilo, pendo hili au hilo kubwa sana nimelipata kwa umri ule, miaka 6. Mimi najua kuna kutafuta hela mtaani, sikulala na kuamka na kula, kulala na kwenda kucheza na kwenda shule ya vidudu. Sasa hii ni scenario ya ajabu sana kwa Biblia. Yesu anaingia katika kijiji kimoja. Maana yake Yesu alipoingia katika kijiji kimoja, unaelewa kwa wasomaji wa Biblia, ni mara chache sana Yesu alirudia vijiji. Alikuwa akipita anapita, ni mara chache sana alikuwa anarudi. Kwa hiyo katika hiki kijiji ilikuwa ni msimu mpya kwenye hiki kijiji. Kwa Yesu alipoingia akaona watu 10 wenye ukoma. Na kikawaida watu wenye ukoma kama walikuwepo Sinza Moli, wanatakiwa wale watu wazima wasiokuwa na ukoma wajitenge nao, wawepo Mwenge. Kwa hiyo katikati yao palikuwa pana distance, kwa sababu ukoma walikuwa wanahesabika ni watu ambao hawajatakasika. Kwa hiyo ilikuwa mtu mwenye ukoma akitaka kitu, ilikuwa ni lazima ashout, aseme Alfa hapo Mwenge, nahitaji unga. Na huyu alikuwa akileta unga alikuwa hawezi kumkabidhi, alikuwa anauweka unga mahali kama senta, alafu mwenye ukoma anaenda anauchukua, kwa sababu ya sheria waliokuwa wameiweka. Kwa hiyo kwa watu wenye ukoma, kwa Yesu kwenda kwenye kile kijiji ulikuwa ni msimu mpya kwao. Biblia inasema Ndio maana wakapaza sauti. Kama Yesu angekuwa nao yuko karibu, hawa watu wasingepaza sauti kwa namna hiyo. Hawa watu walipaza sauti, maana yake palikuwepo pana distance kubwa sana palipo watu wenye ukoma na watu ambao hawana ukoma. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hawa watu walihakikisha macho yao yanaelekea kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakapaza sauti wakasema, Bwana mkubwa uturehemu. Maana yake Bwana mkubwa ututakase, Bwana mkubwa utuoshe. Swali la kujiuliza, wakati wanapaza sauti namna hii, Yesu alikuwa wapi? Yesu alikuwa anaingia kwenye lango. Maana yake katika hiki kijiji, kwa Yesu kuingia kwenye hiki kijiji ulikuwa ni msimu mpya kwa watu wenye uhitaji. Kumbuka Yesu anapoingia mahali si kwa ajili ya kila mtu, ila kwa yule anayetaka anakuwa kwa ajili yake. Kwa hao walipaza sauti kwa sababu ya umbali ambao ulikuwepo. Biblia inasema alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa na Yesu na yeye alipunch akiwa wapi? Akiwa wapi? Akiwa mbali. Yesu naye akawaambia, haya nimewasikia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko anasema hivi. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Ilipokuwa wakiwa wanaenda wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza. Kumbuka Daudi anasemaje? E nafsi yangu muhimidi. Kwa hiyo huyu anarudi akifanyaje? Lakini ishara ya kurudi ni ishara ya kuiambia nafsi yangu usije ukamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Usije uka. Maandiko anasema na mmoja wao alipona kama amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Kurudi kwake ni ishara ya nafsi yake kumhimidi Bwana. Kurudi kwake kwa kumtukuza Mungu kwa sauti kuu ni ishara ya kuiambia, e nafsi yangu usisahau ulikotoka. E nafsi yangu usisahau ulikotoka. Maandiko yanasema hivi, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Nilikwambia shukrani ni heshima. Kwa huyu mtu Msamaria kwenda kuanguka kwenye miguu ya Yesu ilikuwa ni shukrani kubwa sana. Kumbuka huyu Msamaria kwanza hakutakiwa kuchangamana nani? Na Wayahudi. Kwa hiyo kwa huyu Msamaria kwenda kwenye miguu ya Yesu ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Mpaka Biblia inasema alikuwa ni Msamaria, maanake ni mtu ambaye alikuwa hastahili. Mungu akitufanyia vitu si kwa sababu tunastahili, si kwa sababu tunastahili. Mungu akikufanyia kitu sio kwa sababu unastahili. Mungu akifanya kitu sio kwa sababu unastahili. Unapoona unastahili, iko ni kiburi. Kwa sababu ili nafasi ya Mungu ibaki katika ukuu, ni lazima anayemwendea kwake aone ya kwamba si stahili. Maandiko yanasema alikuwa ni Msamaria. Maanake kwa sheria za kipindi kile, huyu mtu hakutakiwa hata kumsogelea Yesu. Huyu mtu hata lile neno la kuambiwa nendeni mkajioneshe kwa makuhani hakutakiwa kuwa nalo. Alafu Yesu anauliza wale wengine wako wapi? Wale Wayahudi 9 waliona ya kwamba wanastahili. Pamoja Biblia haisemi walikuwa Wayahudi, lakini naamini kabisa hawa walikuwa walijiona wanastahili.
Kwa sababu walijua wanastahili, hawakuweza kurudi kwenye miguu ya Yesu. Hawakuweza kurudi kwenye miguu ya Yesu. Hawakuweza kurudi kwenye miguu ya Yesu. Lakini kumbuka, huyu mtu mpaka ule muujiza unatendeka, ni itifaki ilivunjwa. Na hakuna kitu kigumu kama protocol kuvunjwa. Kama unafikiri na kutania, tusiende mbali. Si tukishakaa pale makuhani, au mimi napofundisha hapa, nobody ambaye anatakiwa anyanyuke huko aje aniguse, sio? Sio, yani kiusalama tu. Yani sio kiupako, kiusalama. Sababu kiupako ukinisogelea, unaweza ukanisogelea ukafanyaje? Ukakutana na cha kwako. Sawa. Lakini ikatokea mtu anakuja anishike koti langu hili, alafu nikawazuia watenda kazi, mwacheni. Yule mtu baada ya ibada hata akionekanika ananifuata ofisini, nobody will question. Kwa nini hataulizwa? Kuna privilege ameipata. Ndio maana unaweza ukaongozana na mtu mwenye upako na usinufaike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Yuda atakwambia. Aliongozana na mwenye upako lakini aliishia kufa kwa kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuniambia wewe hauna moyo wa shukrani alafu upako wa Mungu kufunike. Wewe utakuwa unafunikwa na emotions zako and not anointing. Bwana ipiga makofi machache. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianzaga injili Zanzibar. Kati ya maeneo ya vijiji nilipohubiri ni Zanzibar. Na aliyenipokea Zanzibar hakuwahi kuniona nikifundisha popote. Hata ukiniambia network yangu na yeye ilitengenezwa vipi sijui. Kwa hiyo ilichukua muda sana kumshawishi askofu wake. Kwa hata kama barua yake haijajibiwa ya mimi kwenda, yeye akaniambia njoo. Kwa nikaenda Zanzibar. Na lile boti la kuondoka usiku nafika asubuhi. Limejaa mizigo. Lakini naenda wapi? Iende mbele injili. Kwa hiyo tumefika Zanzibar na haikuwa mjini, ilikuwa nje ya mji. Kaenda kuchapa injili wiki nzima, preaching the gospel. Mazingira yaliyo magumu. Nachapa injili hapa, mnasikia kuna kitu kimetokea kule. So tu Mungu nilinde, nyumba yenyewe makuti, wakipiga moto. Naenda miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo nikamaliza moyo wangu ukimshukuru Mungu. Kabla Mungu nakushukuru kwa sababu simjui huyu, lakini imetokea tu Mungu umetengeneza hii network. Nimehubiri injili, watu wameokoka, watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wamebatizwa. Mungu nakushukuru. Lakini Bwana, moyo wangu usije ukasahau ya kwamba hapa Zanzibar, eneo linaloitwa Bilikani, eneo la kimisioni, nilihubiri nikakuona. Ikapita miaka mingi, nikakusanya suti kwa ajili ya yule mchungaji na nguo pia kwa ajili ya mama mchungaji, nikiheshimu kwamba wakati naalikwa kama mama angegoma, mchungaji naye angefanyaje? Kwa muheshimu mama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muheshimu wa mama wachungaji. Kwa nikabeba zawadi, nikakata na precision hapo. Naenda kushukuru. Nikiwa njiani kukawa kuna traffic jam. Ikabidi nihamie kwenye bodaboda. Kwenye bodaboda nafika, bodaboda namlipa akalipe, bodaboda akaondoka na kamera yangu na simu yangu. Nikasema Allah, ndio shule yenyewe kuna kushukuru hii. Basi. Kwa hiyo Nikafika Zanzibar, nikaenda kwa hoteli. Sikumbuki kwa usahihi lile kanisa liko wapi. Najua tu ni Bilikani. Kwa nikapumzika. Jioni nikakumbuka kuna sehemu nilishawahi kwenda naye miaka hiyo. Kwa nikamtafuta mtu mmoja, nikamwambia asalamu alaykum, akaniambia alaykum salam, kaifal al twahib. Nikamwambia aina ila zahabtun. Zahabtun ni kwenda kwa Kiarabu. Kwa hiyo akanipeleka nikapata contact. Kwa hiyo nikaelekezwa vizuri. Kesho yake nikaenda mapema kabisa. Mapema kabisa. Nikaenda kumshukuru mchungaji na mama mchungaji na kanisa. Na kanisa. Yule mchungaji alishangaa sana, akanambia kuna mtu aliniambia amekusikia, akanambia baba huyo alishakujaga kwetu kule kijijini eneo la umisioni. Kwa nini nilirudi? Lakini angalia safari ya kurudi kwenda Zanzibar, Unguja, eneo la Bilikani, haikuwa rahisi. Foleni barabarani, boda boda kukimbia na vitu vyangu. Lakini nikasema no, lazima weekend hii nikashukuru. Kwa nini nilikuwa naenda kushukuru? Kwa sababu asingenipa dhamana ya kusimama. Duniani Mungu hutumie watu ili uwezo ulioko ndani yako uweze kuachiliwa. You need people ili uwezo ulioko ndani yako uweze kuachiliwa. Na Mungu hutumia watu wa aina tofauti tofauti ili what is inside you kiweze kulipuka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akasema kanisani, hivi Mungu, akamwambia kondoo wake, hivi Mungu asingenipa wepesi wa kumwalika hizi suti special na hizi moka ningezivalia wapi? Normally ukienda kushukuru kwa mwanadamu tu anayejua nguvu ya shukrani na anayejua Mungu anapenda shukrani. If Noel akija kwangu, anakuja kunishukuru, sawa eh? Sawa, labda anakuja kunishukuru kwa ajili ya jambo la kitumishi, what I will do, nitamuhug, nitamwambia Mungu kamfanye zaidi ya mimi. Lakini nisingeenda kutamka kamfanye zaidi ya mimi kama singekuja kwangu kwa moyo wa shukrani. I'm not God, but that is kingdom principle. Hata kama una pea moja ya kiatu kimetoboka, vaa. Mwambie Mungu, pamoja mvua ikinyesha maji yanaingia chini, lakini Mungu ninakushukuru. Kuna mtu anatembea peku peku karabasha. Kwa hiyo huyu mkoma mmoja alijiona hastahili. Kwa hiyo kama huyu mkoma mmoja alijiona hastahili, alirudi kwa kushukuru. Biblia haizungumzi maneno ambayo Yesu alimtamkia huyu alirudi. Lakini naamini ikiwa kuna kitu ambacho Yesu alikitamka kwa huyu mkoma, alimwambia Mungu, hiki kitu kikae kwake, hiki kitu kisiondoke kwake. Mungu ukamwezesha, ukamvushe zaidi. That's why haijalishi unapitia mambo gani, wakati mwingine furahia tu uhusiano wako na Mungu. Mshukuru Mungu tu kwa Mungu nakujua na nitaendelea kukujua. Karabashana. Mimi kwenda kanisani nakuta tunaomba karabababa. Na Mungu kitu gani hichi? Mimi nikijaribu siwezi. Mtu mmoja hata sio mchungaji akaniambia tu, amka usiku. Kawokovu kangu kana wiki na ni bado mdogo, kijana mdogo, amka usiku. Ule muda unaotumia usiku kusoma, amka, alafu imba nyimbo za sifa. Mimi najua nyimbo gani za sifa. Akaniandikia kwenye karatasi. Mtoto wake akaniandikia nyimbo kwenye karatasi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani siku ya kwanza nimeimba zile nyimbo, hamna kitu. Ya pili hamna kitu. Wiki nzima hamna kitu.
Nifunge. Nikifunga ikifika mchana kama kisu kinapita kwenye tumbo. Unasikia minyoo ya njaa ile. Siku moja nikasema hapana. Kwa nini nisitumie tena ile kanuni? Jumapili nikaamka usiku. Nikaanza kujiambia tu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema tu asante Yesu, asante Yesu. Nikasikia Roho Mtakatifu. Aliyenipa hiyo kanuni hakuwa mchungaji wala nabii. Alikuwa ni mtu ambaye ana uhusiano wake mzuri na Mungu. Nikarudi nikamfuata nyumbani kwake. Nikamfuata nikamwambia, Mungu hakutunze. Mungu akutunze ikiwa umenipa hii kanuni na nena kwa lugha sasa. Maana nikamwambia jana nimeshukiwa, nimekaa masaa 3 kwenye maombi. Ndio maana nakwambia hakuna kitu ambacho shetani anatupiga nacho na anatutoa kwenye mstari kama iko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kusema Baba yetu uliye mbinguni ni ishara ya kuonesha heshima na nafasi yake Mungu. Yesu hakuwapa ile sala kama kasuku tu anavyoongea. Hapana. Yesu anamwambia mnaposali semeni Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni ishara ya ku acknowledge the location of God. Kutambua nafasi. Kwa hiyo katika ishara ya kutambua nafasi ni shukrani. Maandiko anasema jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Maana yake natambua uko mbinguni, ni shukrani kwangu. Lakini jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Maana yake hakuna jina lolote linaloweza likatukuzwa zaidi ya la kwako. Yesu hakuanza kuambia mnapoanza kusali mwambie Mungu sijaolewa mpaka leo. Mungu sina kazi mpaka leo. Sina nyumba mpaka leo. No. Alipoanza kusali anamwambia uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu anasemaje tena? Ufalme wako uje. Hata kama we ni Mungu, una mistari miwili ambayo hatujui Yesu wakati anawapa ilo sala katika paka anafika kipengele cha mstari wa pili, jina lako litukuzwe. Maandiko hayasemi alichukua muda gani hapo. Alafu ufalme wako uje. Hata kama wewe ni Mungu, ufalme wako hautakuja. Alafu maandiko yanasemaje? Mapenzi yako. Maana yake bado Yesu anawaambia wanafunzi katika mistari hii tunamuonesha Mungu how superior he is. Huwezi kwenda kwa Mungu unamuonesha yuko weak, ya kwamba tatizo lako ndio kubwa sana kuliko ukuu wake. Na unajua tena, maisha hayako kwenye vitu. Maisha yako katika uhusiano wako na Mungu. Sala inasemaje? Hapa duniani kama mbinguni. Alafu unasema kwamba utupe riziki inakuja ngapi? Muulize mwenzako, unaanzaga na riziki unaoitafuta kwa Mungu au unaanzaga na kumsifu kwanza? Muulize mwenzako hapo. Leo nimekuja kukuuzi. Nimekuja kukuuzi kukuonesha ya kwamba kuna mambo yetu yamekufa ni kwa sababu we are under influence ya sin, ya dhambi inayoitwa ingratitude. Mimi bwana niliharibikaga, niingie kwenye ibada mapepo yasilipuke. Haya, nasikia kuwashwa. Tunasoma Kayumba siku ya kufunga shule, wale watemi wa shule walikuwa wanachukua upupu. Alafu ili ngumi zirushwe mnarushiana upupu. Kwa hiyo nikiingia ibadani nisipoona hivyo Nasikia nawashwa, lakini kuna kitu nilikuwa nakitafuta kwenye msimu fulani. Those days, mizimu. Kwa nini mizimu hairespondi? Na Mungu, hii kitu cha mizimu ipo. Mungu nifundishe niijue. Najifunza, na meditate, nafunga. Nikienda kwenye madhabahu ni kimya. Siku moja usiku nikasema, Mungu hapana. Kwa umri wangu sikupaswa hata kutembea na hivi vitu nikiwa navyo. Mungu, na hii sadaka yangu leo nakushukuru, na nikimaliza kukushukuru, hii sadaka nitaitafuta kwa mtumishi tu yoyote, haijalishi anafanya hivyo vitu au hafanyi, naenda tu kushukuru kwa ajili ya maisha yake ya utumishi. Nikafanya hivyo. Nilipotoka hapo nilikuwa na semina, no, mkutano wa nje. Hakuna mzimu uliokaa. Kwa nikajua huu msimu wa kuhama kwangu ulizuiliwa kwa sababu sikuwahi kuwa na fursa ya kushukuru kwanza kwa hivi ambavyo tayari Mungu amenikirimia. Kwa hivi ambavyo amenikirimia, si kwamba nastahili. Wako wanaomba more than me, wako wanaofanya zaidi yangu, ila amenikirimia, amenikirimia. Mungu angeweza kuruhusu tufe hata siku ambayo mama zetu walikuwa leba. How many times we go before him with a heart of gratitude. Adam na Eva walipewa whatever they want. Kwanza Adam hakushiriki hata kupanda mti, aliikuta ile miti. Adam hakushiriki hata kuumba, hakushiriki kwa chochote, hakushiriki. Ila Mungu aliamua kumtegemeza, kumweka kwenye bustanini. Maandiko anasema kwa maana maandiko anasema ya kwamba Mungu akamfanya Adamu kwa mfano wake, akamweka kwenye bustani ya Eden. Eden was there. Kila kitu kilikuwepo. Adamu atake nini alikuwa anakosa? Akitaka kila kitu anapata. Acha sisi tunatafuta kwa majasho. Acha sisi siku ukilala mzigo wa usomi kwenye akaunti usingizi unagoma. Na nawaambia hapa, mwenye milioni 100 ni rahisi kufilisika kuliko mwenye shilingi 10,000. Nenda kakae na matajiri. Hawalalagi. Hawalali. Huwezi kukuta tajiri amechelewa ndege ya alfajiri. Hawalali. Kwa nini? Wanafikiri kulinda walichonacho, alafu cha pili kuvuka zaidi ya kile walichonacho sasa. Cha tatu kuwa na utofauti. Cha nne miliki zao zisiharibike. Sasa Adam amepewa vyote. Mungu anamwambia usiguse kimoja. Kwa Adamu kuambiwa na Eva wasiguse, Mungu pia alikuwa anawapima moyo wa shukrani. Kama hauwezi kuthamini ulivyo navyo, utawezaje kuthamini vingine? If you cannot take care of yourself, my daughter, no man can take care of you. Tuacheni maisha ya kwenye movie. If you cannot take care of yourself, you know, the more you take care of yourself, the more you take care of yourself, you attract a person who will come and take care of you. Nimekuongeleshea na kilugha cha kwetu ili uelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ni uhusiano. Sawa? Sawa. Sawa. Sasa ukitaka kuishi maisha kama ya mpangaji, mpangaji amepangishiwa nyumba, hata ajali ule nini, ana picha yake tu ya ajabu ajabu, atagonga. Unaondoka, siku anaondoka unakuta misumari imepangana kwenye ukuta. Because that house is not belong. Ana ownership. Unapokuwa na moyo wa shukrani, maana yake unabeba moyo wa ownership.
Moyo wa umiliki. Maana yake Mungu by any means ni lazima hakupe. Laiti Eva na Adam wangebeba heart of gratitude, moyo wa shukrani, wangekuwa nao kidogo tu, kidogo, wasingekula lile tunda, wasingekula lile tunda, wasingekula lile tunda. Ndio maana maandiko anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28 ya kwamba usije ukamsahau Bwana Mungu wako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Shida zetu zimesababisha tumsahau katika kumshukuru, ila tumkimbilie katika kumuomba shida ziondoke. Mwambie jirani yako nilichosema. Haja kusikia, mwambie tena. Haja kusikia, muelezee, baelezee, baelezee, baelezee. Baelezee. Leo hapa hatuko kumwomba Mungu atupe kikombe cha chai. Tuko hapa kuangalia ni area gani ina weakness na Mungu wetu, ili tuitengeneze hiyo tuvuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushe kujiuliza kwa nini wema wengi wa Kiafrika au hapa sisi wetu wa Bantu wanaopenda kutenda mema, wengi mioyo yao inavuja maumivu? Ni kwa sababu wanazungukwa na watu ambao hawana shukrani. Na Mungu asipoingilia kati kwenye kizazi hiki, tunapoteza watu wengi sana wema. Afika mahali mtu atasema Mungu nakupenda, wacha nipambane na wewe, lakini vya wanadamu tena kuendelea kubeba ni vigumu. Ana quit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shukrani mbele za Mungu ni kitu cha msingi sana, ni kitu chenye nguvu sana. Hakuna kitu ambacho Mungu anakisubiria kama kwa mwanadamu kama kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza yule punda kipindi cha Yesu. Usifikiri ilikuwa ni kitu cha kawaida watu wakate miti ya mitende alafu waanze kushangilia. Walikuwa wanajua Yesu anaingia kwenye mji kwa mara ya kwanza. Kwa kama anaingia kwa namna hii kwa mara ya kwanza, lazima tumpokee kwa moyo wa shukrani. Tukimpokea kwa moyo wa shukrani, ni rahisi Yesu kuachilia vyote vilivyoko ndani yake. Kuna siku askofu alikuwa ananihadisia, walikuwa wameenda Moshi, walipokelewa vizuri sana, akawekewa na walinzi wa kuwalinda kila saa na nini. Alafu siku ya mwisho akawa anabarikiwa mchungaji, askofu akaniambia, kwa mapokezi na mioyo yao ya shukrani nilivua kabisa viatu nikabaki na soksi madhabahuni nikawabariki. Sasa usifikiri tu alivua viatu hivi hivi, ni kuna kitu kiliguswa katika moyo wake. The more tunavyokuwa na mioyo ya shukrani mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na ibada hapa ya shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo tutakapomwinulia Mungu ibada ya shukrani madhabahuni, maana yake ni kuna msimu mwingine wa madhabahu ambao utakuwa unafanya vitu kwa ajili ya maachilio kwenye maisha ya watu. Kinachofanyika baada ya shukrani ni Mungu kuachilia maachilio, maachilio aliyokuwa ameyaweka mahali pa hazina ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulizage wale kwenye misiba wanaoliaga, kwa nini hukunichukua mimi? Ona baada ya kuzika maisha yao. Ona baada ya kuzika maisha yao. Kama uliza mzee Simeoni, aliwekwa kwa muda mrefu, ndio mtu pekee aliyekuwa na Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya kabla ya Yesu.
Mtoto Yesu anapoenda hekaluni anamwambia Bwana, nakushukuru, sasa unaweza kuniruhusu niende kwa amani, kwa sababu siwezi kufa nikiwa na hivi vitu. Lazima nikushukuru, ulinipa kwa wakati niliokuwepo. Kwa hiyo ninaposhukuru e Bwana, maana yake siondoki navyo, vinabaki kwa Yesu. Tunapomshukuru Mungu, maana yake vile vitu ambavyo tumeviona kwetu navyo vinahamia kwa watoto wetu, vinahamia kwa ndugu zetu, vinakuwa all over. Shanda ramasanda korobo sandaya korobo sakata. Kuna vita nyingine kwenye maisha yako lazima zimalizwe na shukrani. Si kila vita itamalizwa kwa kusema na kufyeka shetani, hey, ondoka, hey, chomoka. Vita nyingine zinamalizwa kwa shukrani mbele za Mungu. Siku moja tulikuwa tuna huduma ya wanafunzi ikiitwa Form Fishers of Men. Na katika uchumi tulikuwa kwenye ukata. Maana kila mmoja alishiriki kubeba speaker, alishiriki kufanya kila kitu. Kazi ilikuwa inaenda kwa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na askofu tushawahi kulala kwenye chumba cha mtu anaitwa Chiku. Mungu ambariki Chiku kwa alipo. Tuliombewa tu hifadhi. Na simu tunazima kwa sababu wakina Jio, wakina Mote, hela imepelea ya kufanya hiyo ibada ya wanafunzi. Ni sehemu ya maisha. So tumeachiwa chumba, huwezi tukajipeleka kwenye kitanda chake. Tukalala chini tu. Tumehifadhiwa, ukihifadhiwa hifadhika. So umehifadhiwa, unatumia paka kijiko. Aliyekuhifadhi uliomba sehemu ya kulala, sio ya kutumia nini? Ukihifadhiwa umepewa lifti, mara ushushe kioo, gari ya kwako. Umepewa lifti, simu zako unapokea. Hey, hiyo simu ingesubiri ushuke. Au unamwambia mwenye gari, samahani, naweza kaongea na huyu. Mtu amekomba, bwana samahani, naomba niendeshe kidogo nipeleke hapo. Ndio sasa simu kila saa. Nakupa kanuni za maisha ambazo zitakuongezea ustaarabu na uheshimike. Kwa hiyo tukatoka huko, tukaja tukaenda shule moja. Tukamaliza huduma siku hiyo kama saa 7, saa 8, saa 8 hivi. Alafu mimi nikicheki kesho yake asubuhi nataka kwenda kuhubiri kanisa moja la mtaa liko mbali. Tuko huku Mlandizi Mbwawa sijui ndani ndani. Mimi nakaa Tabata na gari sina. Hapo sema yani upako umetembea hata umefunguliwa. Mimi naanza kumbe kesho na ibada ya kwanza kuhubiri na ya pili, alafu jioni naanza semina. Haki ya nani? Tukaingia kwenye darasa moja. Tukashikana mikono. Tukamshukuru Bwana. Tukamshukuru Bwana sana sana. Baada ya hapo reality ikaanza ukumbi wa mviringo, madarasa ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumebaki speaker. So tunaweza tukabeba, lakini timu imeongezeka, mambo yanaenda. Si kazi yetu ni kwenda kuachilia neno, maisha yaendelee. How many times unaweka muda wako kumshukuru Mungu? How many times unarudi kwa Bwana kwa moyo wa shukrani? How many times unapitia wakati mgumu alafu unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu wako niliowasoma waliopitia hali hii kwenye maandiko na walikufa mapema. Wako waliopitia hali hii na hawapo. Lakini Mungu, mimi ni nani umenitunza mpaka leo?
Wako waliopambana na vita za ukoo na hawakuvuka, walikufa. Wako Mungu walioishi maisha magumu kuliko mimi Mungu ninavyoishi. Mimi ni nani Bwana? Lakini nimesogea kwenye maongeo. Maongeo ni maongezeko. Nimesogea kwenye maongeo kwa imani nilionayo, nikisema hakuna Mungu kama wewe, ambaye Mungu umenipa nguzo kuu katika kukufuata. Nguzo ya kwanza ulionipa ni imani, ya pili ni tumaini. E Bwana, e Mungu, niko mbele ya uso wako, sababu najua kabisa katika imani, katika tumaini ninaishi, lakini katika pendo lako lililo kubwa hautaniacha mpaka ukamilifu wa dahari. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, nywele zangu sisimuka kwenye kichwa changu, muhimidi Bwana. Macho yangu cheza cheza kope zangu, muhimidi Bwana. Oh, pua yangu sikia manukato ya Bwana, muhimidi Bwana. Oh, kinywa changu muhimidi Bwana. Miguu yangu muhimidi Bwana. Mikono yangu piga makofi, muhimidi Bwana. Karabash korobosa. Uona nywele hizi, kuna mtu nywele zake zote zimenyonyoka. Maombi yake kwa Mungu, nipe nywele. Wewe unazo, wewe unazo, alafu bado Mungu sina kazi mpaka leo. Mungu nionekanie basi. No. Tunapomshukuru Bwana naye anatupa nafasi. Na nitakuja kukuelezea kwa nini shukrani inahusishwa na msimu wa mabadiliko katika maisha ya mtu. Nitakuja kuelezea kwa nini mtu msimu wake unaweza Mungu akawa ameubadilisha, lakini bado maisha ya mtu hayabadiliki, na ana ndoto na ana neno la ahadi. Hakuna mstari ambao niliusoma sana na nikamshangaa Daudi, kama siku anayoambiwa mtoto wako amekufa. Daudi alimshukuru Mungu, alafu akaoga, akajipaka mafuta, akavaa mavazi mapya. Maanake kwa Daudi alimwambia Mungu, nakushukuru Bwana, umetoa, Bwana umetoa. Siwezi nikabaki na vazi la msiba na vazi la huzuni. Mungu, ninaingia kwenye majira yangu mapya na vazi la utofauti, huku nikikushukuru. Usifikiri Mungu hajuagi mahesabu. Ndio maana kwenye tumbo lile lile la uzazi liliotoa mtoto aliyekufa la Bathsheba, ndio kwenye tumbo hilo lile la uzazi lilimtoa mlisi wa kiti cha kifalme. Right, Daudi asingemshukuru Mungu, Bathsheba asingepata mtoto anaitwa Suleiman. Kinyume cha kutokushukuru ni mauti, haiepukiki. It's biblical. Kinyume cha kutokushukuru ni mauti. Maisha yana mengi. Nilimuinulia tu Mungu ibada maalum ya kushukuru kwa ajili ya wasionipenda. Huwezi kuwa na moyo wa kukusanya watu kwenye maisha wanaokuzunguka kama hujamuinulia Mungu ibada ya shukrani kwa wasiokupenda. From there, my joy is not belong to people. My joy is belong to God. Ukijifunza kuona furaha yako iko kwenye uhusiano wako na Mungu, ile furaha hata watu wenye nia mbaya wakikuzunguka, hata kama watafanya, bado ile furaha iliyoko ndani yako itakuwa inawagusa kidogo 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 kidogo. Unashangaa wamepanga mpango, mmoja anakuja, unajua tulikaa tukaamua hivi. Unajua haya maisha sio kila saa kuweka kujaza mavisasi. Usipomwinulia Mungu ibada ya kumshukuru kwa ajili ya wanaokuwazia mabaya, moyo wako hautakwepa kuwa na kisasi. Moyo wako hautakwepa kubeba watu. As long as tunaishi duniani, tunakaa na wanadamu wanaotembea na miguu miwili kama wewe, hiyo huwezi kukwepa. Hauwezi kukwepa. Hauwezi kukwepa. Kuna wengine hapa kilichotesa maisha yetu, baba zetu walikufa na uchungu upi? Baba walisaidia wengine, lakini hao wengine walipovuka hawakuja kuwashukuru ili wawavushe na nyinyi. Kwa Unakuta baba siku anakufa, anakufa akiwa na uchungu. Anasema niko Muhimbili hapa, wanachangishana paka za matibabu. Mbona fulani nilimsaidia, anashindwa kulibeba hili. Karabashanda rabasokorokozaya. Sasa unakuta baba anapokufa, maana yake msimu wake unaondoka katika nyumba. Lakini akifa moyo wake ukiwa na uchungu, maana yake anachokiacha kwa waliobakia ni uchungu. Ndio maana hakuna kitu kizuri kama kufa vizuri. Ndio maana usiruhusu kalala moyo wako haujatengeneza na mtu. Hamna kitu kibaya. Leo kifa na uchungu, unachokiacha kwa ndugu zako wote uliowaacha ni maisha ya uchungu. Maisha ya uchungu. But when you have the heart of gratitude, anytime Mungu akikuchukua, unaacha salama, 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 salama. Ni maombi yangu kwa Bwana, salama iwepo kwenye maisha yako. Ndio maana unapoomba, labda unataka kuwa mtumishi, unapoomba upako wa kuwa mtumishi, omba na upako wa kumwinulia Mungu sifa juu ya walio kinyume na wewe, sababu ni kitu ambacho huwezi ukiepuka. Ukishindwa hivyo, kila siku utakuwa ni mtumishi mwenye moyo uliojaa vinyongo na visasi. Kwa hiyo Mungu hawezi akakaa hapo. Sasa ili kazi ya Mungu iende, Mungu anaweza akakutaifisha uondoke mapema. Nataka kuwa mama mchungaji, lazima uwe na moyo wa kubeba yote kwenye moyo wako. Mtu mmoja akaniambia kazi ya kanisani ni kazi iliyo salama sana. Nikamwambia ni kazi ambayo haina principle. Kwa sababu ukienda ofisini ukiwa benki, unajua kuna kudebit na kucredit. Hii mwajiri wetu mwenyewe hatujawahi kumuona, tunamsikia na kumsikiliza, anatugusa, maisha yanaenda. Hatukuletewa karatasi tusaini mkataba, tuliusainia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia nyingi sana. Kwa hiyo hiyo siku ya shukrani Mungu atafanya vitu vingi sana. Sababu kuna familia nyingi sana zinatembea chini ya mwamvuli wa uchungu. Kwa sababu kuna mambo yalitendwa kifamilia, alafu familia ikaumizwa. Kumbuka, familia inapoumizwa, yule aliyebeba uchungu kwa mara ya kwanza akishindwa kuachilia kwa shukrani mbele za Bwana, ule uchungu ukaondoka. Ule uchungu na tabia ya kuambukizana, kuambukizana, kuambukizana. Ndio maana kuna familia hapa watu hawaongei. Kumbuka, Mungu ana jambo anataka liachilie kwenye msimu mpya huu. Ataliachilia vipi wakati hajatengenezewa njia? Njia mojawapo ya Mungu ni amani. Njia mojawapo ya Mungu ni amani, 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 amani. Sema amani, amani. Na kuna watu wengine maisha yenu yamedumaa, ni makame, ulijeruhika hapa. Na watu ambao ulifikiri wewe kufanyika ngazi kwao ni heri. Kwa Mungu uliweka thawabu kubwa. Kwa Mungu uliweka thawabu kubwa. Lakini katika uhusiano wako na Mungu uliukorofisha, kwa sababu uliruhusu makao ya uchungu kukaa. Nyosha mikono yako juu. Sema asante Yesu kwa nafasi ulionipa leo. Niko mbele ya uso wako. Niko mbele ya madhabahu yako. Asante kwa jarabo soko, asante kwa jabashika. Hebu koromo sakata. Korobo sakata. Rikori mandara mashanda rabosaka. Rikondi kanda randaya mashata rabozokora. Kori kanda ramondo kori anda. Karabashaka raboza. Kori manda ramando robo. Kori kata rabosokotaya. Ramanda rabashikaya. Rikarabasakara. Rokonda ya manda ramosa. Kori boshoko rabasaka. Ramando koroboshanda. Karabashaka rabo. Mungu, niko mbele ya uso wako katikati ya Ghadhabu yako ya kutokuwa na moyo wa shukrani mbele ya uso wako. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Ramashakatakabasanda, katikati ya mambo, katikati ya vitu ambavyo Mungu nilijihesabia haki, nikaona ni vya kwangu, nikaona ni vya kwangu. Ramashakataka raboshoko robosanda roboboshakataya ramashoko rabosoko ramanda ramashikataya rakatakaba rakatakabosokora karamando robosanda korimanda ramashindaya karamando robosakata rikoro rikoro rikorobo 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 rikoro rabo rabababababa rikanda ramasokotaya korimanda ramando ketaya bashaka kerikotorobo sataya karamando robo sataraba korimanda ramashikaraba korimanda ramasakataya. Mungu, kuna maeneo nimekwama, kuna maeneo tumekwama kwa sababu rabashakata rakakakaka rakakakakaka rakakakakaka rakakakakakaka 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 rakakakakaka rakakaka raka rikamashokoro ramando koramashanda koribadaya boshikataya rimama mama rimama mama mama rimama mama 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 kila baba baba shakaraba rikorobo sakata rimandorobo sakata ya bashika rikorobo sa rikama mama Rika mama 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 kirikorobo bo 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 kirikorobo sakata ya mandorobo sata. Ni kuna mahali tu Mungu alitaka umtukuze, kuna mahali tu Mungu alitaka umtukuze, kuna mahali tu Mungu alitaka umtukuze, kuna mahali tu Mungu alitaka uimbe fadhili zake peke yake, kuna mahali tu Mungu alitaka umuoneshe how grateful he is, how able he is, how powerful he is, how superior he is. Ataya kila baba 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 kila baba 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 kila baba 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 kila baba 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 korobosaka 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 koroboshandara masokota ya manda. He Mungu, tumebeba matatizo tulionayo sana, tumebeba mahitaji tulionayo sana. Kumbe wakati mwingine Mungu unataka tuje mbele ya uso wako tukwambie asante. Kumbe kuna saa Mungu na wivu wa namna hiyo. Kumbe kuna saa Mungu unahitaji shukrani za namna hiyo. Kumbe kuna saa Mungu unahitaji ibada ya namna hiyo Bwana. Yoroboshakatakapo karabashakaraba korababababababababa karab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 a. Katikati ya ghadhabu yako, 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 katikati ya ghadhabu yako ya mioyo yetu, kutokuwa na shukrani mbele ya uso wako. Kumbuka masamaha yako, kumbuka rehema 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 yako. Rapashaka rapashakataya. E Mungu liye hai, wana wa dunia hii hurudi kwa waganga wao, hurudi kwa wakuu wa mila wao. Wana wa dunia hii hurudi kwa waganga wao, hurudi kwenye mila zao, hurudi kwa makuhani wao, wakiwashukuru kwa mambo walioyaona, Kwa mambo walioyatazama, lakini Bwana, kuna mahali sisi tumebanwa, kuna mahali tumebanwa, kuna mahali tumebanwa, kuna mahali tumebanwa Bwana, wakati sisi Bwana hatustahili kwa lolote Bwana, hatustahili Bwana, hatustahili Bwana, hatustahili Bwana. Rakatakaboshoko ramando korobosha karabasha karabashanda. Wengine Mungu ameanza kukuonesha maeneo ambayo ulitakiwa umshukuru. Wengine Mungu ameanza kuonesha maeneo ambayo ulitakiwa kumshukuru. Wengine Mungu ameanza kusema na wewe, ameanza kuachilia maelekezo binafsi kwako. Wengine Mungu roko shakarabasa mandaramasha karabasa. Maana kuna mtunzi wa nyimbo aliimba akasema haleluya, akasema holy, holy are you Lord Omara Shandarabosa Ori de Lemasha Kori Mashaka Robo Kori Mandaramanda. Ile ilikuwa ni nyimbo iliyobeba kuonesha nafasi ya Mungu, kuonesha shukrani mbele za Bwana. Rabashaka takala. Ndio maana kuna mtu alipitia magumu sana akasema ni salama rohoni kwangu, ni salama rohoni kwangu. Usifikiri alikuwa kwenye mazingira mazuri, usifikiri alikuwa kwenye hali nzuri. Wakati anasema ni salama, alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Wakati anasema ni salama, alikuwa kwenye mazingira magumu, alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini akamwambia Bwana, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, it is well, it is well, it is well, it is well. Wanaoelezea ile nyimbo ya salama wanasema huyu mtu kila kitu chake kiliondoka, familia yake iliondoka, kila kitu chake kiliondoka, lakini hakurudi kumnung'unikia Mungu. Alijua pamoja nimepoteza, lakini ni msimu mpya wa kipimo kwangu, ya kwamba Mungu nitaendelea na wewe ama nitakuacha. Kuna watu mnapitia hayo mazingira, kuna watu mnapitia hayo mazingira, na Mungu anachotaka kukiangalia kwako ya kwamba utaenda naye ama utamwacha, ama utamwacha. It is well my Lord, it is well my Lord, it is well.
Tunaachilia moyo wa shukrani, tunaachilia hiyo neema, tunaachilia.
Shanda Ramasanda. My Jesus, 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 my Jesus. Satarabosokota. Korobosa. Holy, holy are you
Are you Lord God Almighty?
worthy,
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty?
Almighty, worthy.
Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy,
Mungu nakushukuru kwa wokovu ulionipa.
holy. Are you Lord God Almighty?
Nakushukuru kwa familia ulionipa e Bwana.
Yeah. Worthy is the Lamb.
Nakushukuru e Bwana.
Worthy is the
Nakushukuru e Bwana.
Lamb. You are holy. You are holy.
Oh,
Are you
The Lamb.
Worthy is the Lamb.
Worthy the Lamb.
You are holy.
Mtakatifu, mtakatifu.
You are holy. You are holy.
Are you Lord
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Almighty?
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Bora baba Shandara. Mtakatifu, mtakatifu.
Hey, takatifu,
Yes, Shandara Masanda.
wewe ndiwe
Mungu,
Mungu mkuu,
Mungu mkuu
umetukuka,
aliyetuosha kwa damu ya mwanaye, aliyetununua kwa damu ya mwana kondoo.
mwana kondoo, takatifu, mtakatifu,
Naramasanda.
wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, El Gibor, worthy is the Lamb, mwana kondoo, mtakatifu ni wewe, mtukufu ni wewe Yahweh, wewe ndiwe, wewe ndiwe, limetukuka jina lako Bwana. You are holy, you are holy, you are holy. Are you Lord God Almighty?
God Almighty.
Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen, amen, amen. Oh yeah, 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 yeah. Holy, twende. Are you Lord God Almighty?
E Mungu, hatutaacha kukushukuru e Bwana, kwa sababu wewe ndio Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Wewe ndio Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema.
Worthy is the Lamb,
Endelea kuturehemu e Bwana, endelea kusema na sisi kwenye maeneo ambayo tulipaswa tukushukuru tukasahau, tukaacha kukushukuru.
worthy is the Lamb. You are holy.
Endelea kujifunua kwetu katika hayo maelekezo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Are you Lord God?
Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Ukawe na wiki yenye utisho wa Mungu, ukawe na wiki yenye baraka za Mungu. Katika wiki hii ambayo mwezi unabadilika, tunaingia katika mwezi mwingine, mapambazuko yako yawe huru. Mapambazuko yako yawe huru. Ule muda ambao masaa yanabadilika na tarehe inabadilika, mkono wa neema na mkono wa ulinzi wa Mungu na mkono wa udari wa Mungu uliojaa upako wake uwe juu yako. Adui asipandikize ndoto yoyote yenye uharibifu. Adui asipandikize jambo lolote lenye uharibifu, lenye kukausha maachilio yako ya mwezi mpya, mwezi wa 8, ikawe heri kwako. Sisi na nyumba zetu, sisi na mali zetu, sisi na vitu vyote vinapotuzunguka kwenye mazingira yetu, vyote vilindwe na Bwana. Nakataa mauti kwa mtu yoyote aliyoko hapa. Nyumba yako haitabeba turubai la msiba. Nyumba yako haitabeba taarifa ya msiba. Hautapokea msiba kazini kwako. Kazi yako haitageuka kuwa msiba. Biashara yako haitageuka kuwa msiba. Maana hatua zako zina Bwana. Mungu akakupatanishe na hatua zako. Mungu akakupatanishe na hatua zako. Uso wa Bwana uwe na wewe. Nuru ya Bwana iwe na wewe. Bwana akakutambulishe katikati yao. Bwana akakuinue katikati yao. Bwana akakutambulishe katikati yao. Bwana akakutambulishe katikati yao. Majira yakawe sawa kwako.
Twendeni kwa amani ya Bwana.